Kumbuka clip ambayo niliona ya Khan juzi hapa, wiki hii niliona post na niliona kwenye nani ya Clouds, akiwa anazungumzia maumivu ya yani maumivu unayopata ukiondokewa na mke au mume ni tofauti na maumivu ambayo utayapata ukiondokewa na mzazi.
Naam. Yeah, ni sahihi kabisa. Yaani huwa hatupewi nafasi ya kuchagua, lakini kiuhalisia unaweza ukamchagua mzazi afu mke abaki au mume abaki, kwa sababu
Kwa nini?
Kwa maana ukachagua aondoke.
mzazi kwa saikolojia ukiambia uchague, yani tungekuwa tunaambiwa tuchague, mzazi angekuwa victim. Kisaikolojia mzazi unajidetach naye. Umri unavyoenda ndivyo unavyosogea mbali na mzazi, sawa? Lakini umri unavyosogea ndivyo unavyojiatachi na mwenza. Kwa hiyo huyu anasogea pembeni wakati huyu anasogea.
Ndio.
Kwa kipindi unaulizwa, huyu ndo yuko jirani kabisa na wewe kuliko mzazi. Kwa hiyo ukipima maumivu ya kifo, hatusemi mzazi haumi, lakini maumivu ya kifo, mwenza ndo kila kitu. Mwenza unamwambia kila ambacho unapaswa, lakini mzazi kuna vya kuambiwa mzazi. Kwa hiyo katika hali ya kawaida,
Na kwa sababu pia Mtweve, nakubaliana na wewe kwamba kama unaona kama mzazi utamzika, yani wakati unakuwa of course hata mzazi hategemei yeye akuzike, wazazi wanategemea wazikwe.
naam. Yeah, ni sahihi.
Kwa hiyo ni kama kichwani pia inakuwa ipo kwamba huyu atakwenda, lakini hutegemei kumzika mkeo au mumeo.
Very.
Hebu tupe sasa, tufundishe, kwa sababu tatizo huwa linaanzia kwenye mnapokuwa mko hai,
Naam.
umeelewa eh?
Nakuelewa.
Maanake mtu anaumia kwa kiwango gani mwenzio akiondoka, ni kwa namna gani waliishi walipokuwa hai.
Naam.
Utafiti usio rasmi unaonekana, yani unaona watu, kwa sababu hizi nyimbo zinazosemwa za walio ndani wanataka kutoka nje, walio nje wanataka kuingia ndani, wakati mwingine pia zinachochea sana maisha ya kuwa kama tunaishi tufanyeje tu, umeelewa?
Yeah.
Sasa wakati unatupeleka kwenye akiondoka mmoja wetu, mimi nafikiri pia nataka kuamini kuna chapters zinazozungumzia hiyo inajengwaje mpaka ipatikane kwamba akiondoka mwenzio unaumwa.
Naam. Kinachofanya tuumwe zaidi, yani perspective ya kitabu ni kwamba huwa tunaishi maisha ya kawaida, yani unamuona wa kawaida. Ukifika umemkuta nyumbani okay, usipomkuta ulikuwa wapi? Yani ni ile kitu kwamba akiwepo unaona ni nomo, lakini asipokuwepo ndo unahisi kwa nini hayupo.
Ndio.
Huwa anasema chumvi kwenye chakula ikiwepo huoni kama ipo, lakini isipokuwepo ndo unajua haipo.
Yes.
Sasa ndivyo kwenye mahusiano pia ipo kwamba maisha mengi tunaishi kama kawaida, sawa? Unaishi na mtu kama, yani akiwepo huna shida naye vile kama yupo, lakini akiondoka sasa pale ndo unaweza kuanza kukumbuka kila alichokuwa anafanya na kusema ambavyo haukuviona vina maana kwa wakati ule. Kwa haya ni maumivu ya pili ya kuondokewa. Kitu kingine mtu anaweza akawa anasema kuna vitu nilitamani kumwambia, yani unavyo ndani unataka kumwambia, husemi, unanunua muda kwamba nitasema nitasema mpaka anaondoka hujawahi sema. Kwa hiyo unabaki navyo unajiambia mwenyewe. Yale ni maumivu mengine kwamba hiki alipaswa ajue kabla hajatoka.
Kwa hiyo hiyo pia ni shule ambayo unatupatia kwamba bwana, unapokuwa na mtu ambaye unampenda, manake usiache kumwambia vile, kutumia fursa hiyo ya muda kumwambia
Ya, usiache
Kama kuna cha kusema sema.
vitu.
sema, kama kuna cha kufanya fanya.
KP, kwenye sura ya tatu ya kitabu cha Mtweve kuna kitu ambacho amekizungumzia ambacho nadhani nimesha kusikia mara kadhaa unakigusia.
Hai.
Nitakusomea afu utatukumbusha ili tumuulize sasa kwa mantiki ya kitabu, Mtweve amezungumzia nini?
Ndio.
Anazungumzia tambua kuna siku utampoteza mwenza wako. Nimesha kusikia sana mara nyingi KP ukizungumzia kwamba hata kama kitu nakipenda namna gani, kuwa na hiyo kwenye medula huku kwamba yani kuna wakati tu tupe vizuri hiyo nadhari yako KP.
Yes. Yaani ile ya kwamba penda unavyopenda, na hii maanake haishi tu kwa mwenzio, na maanake kwa watoto, kwa mzazi, chochote kile, kwamba penda utakavyopenda, lakini kaa ukijua kwamba iko siku aidha atakuacha au kitakuacha au utamwacha.